Huyu mwanaume kama amemtuma mbuni msituni, atanijua mimi nani? Sana fanya mambo yake kimya kimya. He, hajanijua bado. Mshenzi huyu.
Watu tunateseka, tunatafuta gado. Kweli pesa sabuni ya roho. Watu tunafanya maovu kwa sababu ya pesa. Dunia ya sasa kila kazi inafanywa ili mradi uwe na pesa. Pesa hiyo hiyo ndo imetufanya tuingie msituni kuteseka.
Shoga yangu, mambo
Poa shoga yangu, habari za siku?
nzuri. Samahani shoga yangu, hapa mimi na shida na siku hii mimi simuoni Job. Huku ulikotoka hujamuona?
Shoga yangu, mimi sijamuona kwa kweli, na kama nilimuona siku hiyo, siku moja walikuwa wamekuja kunipitia kwamba twende huko msituni. Sasa wasiwasi wangu wote, mimi nahisi wote wako huko msituni. Mimi ngoja niende mara moja huko mbele, maana kuna kitu nimefuata, maana sielewi hapa shoga yangu.
Haya.
Mke mjomba, nimeitikia wito.
Mi mjomba nimekuita. Kuna kitu ambacho sikielewi. Mbuni ana siku nyumbani hayupo. Na mi nahisi huyu mjomba wake, yani ishu yote anaifahamu. Kwa sababu yani sielewi elewi, na mi mbuni hajaniaga. Na najua kabisa kwamba mbuni hawezi kutoka bila kumuhusisha mjomba wake.
Sawa mjomba, na ndio maana nilifika hapo kwenu nikawa naongea na mjomba, ananijibu shortcut. Sasa sijajua kwa mjomba nahisi anajua siri kubwa. Sasa mjomba, utanisaidiaje kwa hili? Sasa mwenzio naumia.
Sasa kilichopo hapa ni kitu hiki kimoja ninachokiona. Mimi nitaandaa kijana mwenye nguvu. Sasa najua kule msituni kule kuna mambo mengi. Ule msitu yani watu hawaingiagi hovyo hovyo. Na kama mbuni yupo kule, basi atakuwa mwenye hatari. Kwa sababu mimi ule msitu naufahamu. Kuna kitu kilitunzwa kule ambacho ni cha mababu na mababu. Yaani miaka mingi kipo kule, kinatafutwa na kila mtu. Kwa kama huyu mwanaume mimi ananizunguka kwa kuagiza vijana msituni, mimi nitaagiza kijana huyu akafuatilie.
Bwana, mguu huu ulikuwa ni wa kwako.
Waheri lakini.
Kilichokuwa kinanileta kwako, nilikuwa nakuja kumuulizia Shafii.
Sawa.
Kwa sababu Shafii leo ni siku ya tatu hajaonekana pale nyumbani. Yeye aliniaga akasema kwamba naenda wapi? Kwa Mbuni. Umeshaona? Lakini baada ya hapo hakurudi tena. Umeshaona? Sasa nimekaa nikafikiria, hapana, kwa sababu Shafii mimi namfahamu, ni mdogo wangu, nimeishi naye, tabia zake nazijua.
Wewe umekuwa wa pili. Wa kwanza amekuja kuulizia mjomba wangu Mbuni. Inawezekana sisi tunawatafuta, kumbe wameenda kijiji cha pili kwenye mihangaiko yao, kwa sababu vijana wale ni vijana wanaweza kutoka hapa wakaenda kijiji cha pili kule, labda wamepata issue ya hela wakaenda kuishi huko huko.
Hapana, sikuelewi kwa kweli. Hebu naomba niweke wazi, kama unajua alipo, naomba uniambie ndugu yangu.
Wabongo, kwani nimeongea kote wewe hujanielewa? Sasa unataka nitumie lugha gani hadi unielewe? Mimi mwenyewe namtafuta Mbuni. Sasa unaponilazimisha kuniambia hunielewi, na mimi pia sikuelewi, kwa sababu ana siku tatu Mbuni hayuko kwangu.
Mimi mbona hapo sijaelewa chochote kile.
Itafahamika tu.
Wakuu, leo nimekuja kwenu. Vijana ambaye nimewaagiza kwenda msituni, sina taarifa yoyote. Leo ni siku ya tatu, sina ripoti yoyote kuwa wamepata au hawajapata. Naomba mnisaidie, na wategemea sana wakuu wangu.
Richard, ulikumbuka kuambia masharti ya msitu kabla ya wao kwenda msituni? Maana kwa wanayoyafanya hakuna hata atakayetoka salama.
Ndiyo wakuu, niliwaambia masharti ya kule msituni, wasije wakafanya uchafu wa aina yoyote, na kama wamefanya hayo, wakuu wangu, naomba mnisaidie.
Ngoja tukuonyeshe wanayoyafanya huko msituni.
Sawa wakuu. Wakuu, nimeona uchafu ambao wanaufanya vijana wale, ila naomba hao vijana warudi wote, wasije wakapatwa na tatizo la aina yoyote. Na wategemea sana wakuu wangu.
Watu tunateseka, tunatafuta gado, kweli pesa sabuni ya roho. Watu tunafanya maovu kwa sababu ya pesa. Dunia ya sasa kila kazi inafanywa ili mradi uwe na pesa. Pesa hiyo hiyo ndo imetufanya tuingie msituni kuteseka. Tamaa za kifedha ndo zinafanya tunateseka. Msituni mauzauza.
Walembo nawasikiliza, mnasemaje?
Sasa kaka, mi nimekuita hapa na jambo moja tu.
Ndio.
Mimi nina shida.
Shida gani?
Shida hiyo ni ya kule msituni. Nitaka nikuagize msituni kule.
Unajua kule msituni kuna changamoto nyingi, kuna wanyama, kuna vinyoka nyoka, kuna shida gani kwa mnaponiagiza msituni? Kuna kazi, kuna mishe gani huko?
Shida iliyopo huko msituni, kuna vijana ambao tunasikia wapo huko, ila hatuna uhakika, bali tunataka tukutumie wewe, tukuagize uende uhakikishe kweli wapo.
Yaani kule hauendi bure. Na ukiona tu mtu hata huyo, niletee majibu mimi. Afu mimi ndo nitajua jinsi ya kufanya.